Yes, karibu tena. Hii ni Super 12 ya Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage. Tunaendelea na zile sajili za Simba Sports Club. Hapa tunaangazia sajili za msimu uliopita za Simba Sports Club, zile ambazo zilifanikiwa na zile ambazo zilifeli. Kwa baadaye tutajua ni wangapi ambao walifanikiwa katika sajili na ni wangapi ambao wamefeli. Simba Sports Club katika msimu uliopita, msimu wa mwaka 2024-2025, walifanikiwa kufanya sajili kubwa 11 ambazo walizitekeleza katika dirisha hilo kubwa la usajili na dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa kwanza ni Steven Mukwala kutokea Uganda, huyo ni mshambuliaji. Wa pili ni Jean Charles Ahoua, huyo ni kiungo mshambuliaji kutokea Ivory Coast. Wa tatu ni Joshua Budo Mutale, huyo ni winga kutokea Zambia. Watano ni Abdurazak Hamza, beki wa kati, huyu alijiunga akitokea huko South Africa lakini ni Mtanzania. Wa sita ni Valentino Nouma, beki wa kushoto huyu kutokea DRC Congo. Wa saba ni Chamou Karaboue, beki wa kati kutokea Ivory Coast. Wa nane ni Yusufu Kagoma, kiungo wa kati, mchezaji ambaye ni mzawa lakini aligombaniwa kweli kweli katika dirisha lililopita. Wa tisa ni Leonel Ateba Ngida, huyu ni mshambuliaji kutokea huko Cameroon. Lakini pia kuna Deborah Mavambo akitokea DRC Congo. Mwingine ni Musa Kamara, huyu ni golikipa wa kimataifa wa Guinea. Na wa mwisho ni Awesu Ali Awesu, huyu naye ni kutokea KMC, huyu ni Mtanzania mwenzetu pia. Kwa hiyo hapa tutaanza moja kwa moja kuziangazia sajili hizi ni kwa namna gani ambavyo zimefanikiwa na zipi ambazo zimefeli. Wa kwanza ni Steven Mukwala, huyu ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa Simba kwa mbwembwe nyingi kweli kweli, zile mbwembwe za striker mrefu kuliko goli, unakumbuka eh? Unajua kipindi cha usajili Simba wanakuwa wa moto kweli kweli, na huyu alikuwa ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi sana. Sasa Steven Desse Mukwala, kwangu mimi moja kwa moja napiga tiki. Huyu jamaa alifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Amefunga jumla ya magoli 12 akiwa ni mchezaji wa tatu akitanguliwa na Jean Charles Ahoua na Leonel Ateba. Ni mmoja kati ya washambuliaji ambao walianza kwa kusuasua, lakini baadaye alianza kuonekana ni mshambuliaji hatari ambaye alikuwa anazitendea haki nyavu za wapinzani. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa kiwango kikubwa sana hasa katika kipindi hiki cha mwishoni mwa msimu. Ukiangalia katika zile mechi za kimataifa na mechi za ligi, amefanya makubwa sana, amefunga mabao mengi ya muhimu na kuisaidia Simba katika hatua muhimu zaidi. Mchezaji mwingine ni Jean Charles Ahoua, huyu ni kiungo mshambuliaji kutokea huko Ivory Coast. Alikuja hapa akiwa ni MVP hadi amemaliza ligi na magoli 16 akiwa ndo mfungaji bora wa ligi. Sasa Ahoua bana ni mmoja kati ya viungo ambao walikuwa wakipigwa vita sana Simba Sports Club, hasa na mashabiki wao wakimuona kama Ahoua hatoshi kwa sababu walitaka kumfananisha na Clatous Chota Chama, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu sana hasa kwenye mechi muhimu sana. Amekuwa akifunga mabao muhimu, akitoa assist muhimu kwa timu yake. Ni mchezaji ambaye alikuwa ni muhimu sana katika msimu uliopita. Kwa kwangu mimi Ahoua amefanikiwa. Kwa hiyo anakuwa ni mchezaji wa pili ambaye amefanikiwa Simba. Mwingine ni Joshua Budo Mutale, huyu ni winga kutoka Zambia. Kwangu mimi Joshua amefeli. Tulikuwa na matarajio makubwa toka aliposajiliwa akaingia Simba Sports Club, alikuja kwa mbwembwe nyingi. Unajua ile kasi ya SGR. Huyu ndo Budo ambaye alizaniwa angekuwa na kasi kama SGR, lakini amefika bado hatujaona ubora wake. Sasa sijui kinachomfanya afeli ni nini, sijui ni pressure Simba ama ni kitu gani. Lakini mimi kwangu mimi kwa jicho langu namuona ni mchezaji mwenye potential. Kama atabakia msimu ujao anaweza kaimprove zaidi. Ila kwa msimu huu kwa maoni yangu mimi naona amefeli. Mwingine ni Abdurazak Hamza, beki wa kati huyu, kisiki kweli kweli. Huyu mwamba kwangu mimi ni tiki moja kwa moja. Amefanya mageuzi makubwa sana katika eneo la ulinzi. Hadi yule Enoch Inonga tumemsahau kweli kweli. Kwa hiyo ni jamaa ambaye amefanya makubwa sana akiwa na kiwasha pale kati. Ni moja kati ya wachezaji ambao hatukuzania kwamba angeweza kuperform kwa kiwango kile, na ni moja kati ya tunu kwa taifa. Ni mchezaji ambaye taifa linamtegemea sana katika siku za usoni. Kwa hiyo kwangu mimi Hamza moja kwa moja amevuka na mpatiki kweli kweli, amefanikiwa. So tuangazie mchezaji mwingine. Mwingine ni Valentino Nouma. Huyu jamaa bana, kwangu mimi ni moja kati ya wachezaji ambao nampenda sana. Namkubali namna ambavyo anacheza, anavyofanya, lakini Hakuweza kupata nafasi ya kutosha kucheza, hakuweza kuprove chochote kikubwa kumshinda Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amekuwa akifanya makubwa sana katika ligi yetu katika miaka kama 10 mfululizo. Amekuwa ni moja kati ya mabeki wa kushoto hatari zaidi. Sasa Valentino Noma bado hakuonyesha kama anaweza kupambana na Mohamed Hussein ama kuisaidia timu yake pale ambapo inamhitaji. Kwa kwangu mimi huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wamefeli. Anakuwa wa pili kufeli baada ya Budo Mutale. Mwingine ni Chamou Karaboue. Huyu ni beki wa kati kutokea Ivory Coast. Kwangu mimi amefeli. Amefeli kwa nini? Kwa sababu hata alipopata nafasi bado hakuaminika kwa kiwango kile, hakufikia level ile ambayo wameseti wenzake akina Hamza na mwenzake Shemaron Fondo. Kwa hiyo kwangu mimi bado hajaprove kile ambacho alitakiwa kukiprove, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao namuona ni mzuri, ana utulivu, ana msimamo, anaweza kufanya maamuzi mazuri, lakini bado hajaprove kama anaweza kutegemewa na Simba Sports Club, ila ana nafasi ya kuendelea kuprove na kuonyesha uwezo wake. Kwangu mimi amefeli. Mwingine ni Yusuf Kagoma. Huyu ni kiungo wa kati. Bana bana, sajili hii ilikuwa na mbwembwe nyingi. Kulikuwa na midaharo mingi, mara amesajiliwa na Yanga na nini, lakini mwisho wa siku Simba wakabakia naye. Yusuf Kagoma ameonyesha uwezo mkubwa sana toka alipojiunga na Simba. Amekuwa ni mchezaji tegemezi kabisa, akitegemewa katika safu ya viungo wa kati. Huyu ni kiungo mkata shombo. Amefanya makubwa sana akiwa na Simba Sports Club katika msimu uliopita, na ni moja kati ya wachezaji ambao wamechangia makubwa ama mafanikio ya Simba Sports Club hadi kufikia fainali ya shirikisho. Huyu jamaa amechangia pakubwa sana. Kwa kwangu mimi ni tiki ya moja kwa moja, Yusufu Kagoma amefanikiwa. Mwingine ni Leonel Ateba. Huyu ni mchezaji ama mshambuliaji kutokea Cameroon. Alisajiliwa kwa mbwembwe. Kwangu mimi nasema ametiki, japo bado nina doubt naye. Kwa hiyo nitampa 50-50. Amefunga mabao mengi mazuri muhimu kwa Simba, lakini bado hajaonyesha ule uwezo mkubwa kutokana na jina na sifa ambazo alikuwa akipewa wakati wa usajili. Kwa kwangu mimi bado sijampa ile tiki ya moja kwa moja, lakini ni moja kati ya wachezaji pia ambao wameonyesha uwezo wake. Kwa hapa nampa nusu kwa nusu. Mwingine ni Deborah Fernandez Mavambo kutokea huko DR Congo. Jamaa amefanya makubwa sana katika msimu wake wa kwanza, hasa katika zile mechi za kwanza za kuanza msimu, lakini sijui ni nini kilimpata hapo katikati akapoteana. Kwa hiyo kwangu mimi naweka big no, hajafanikiwa. Kwa hiyo nasema ni mchezaji ambaye naye amefeli. Hii ni sajili nayo ambayo imefeli, kwa anaongezeka kwenye listi ya waliofeli, lakini ni moja kati ya wachezaji wazuri na muhimu sana kwa Simba. Mchezaji mwingine ni Musa Kamara, golikipa huyu amekiwasha kweli kweli, ni kutokea Guinea. Moja kati ya timu kubwa Guinea, lakini ni golikipa wa timu hiyo, timu ya taifa ya Guinea. Kwa Simba no doubt, no doubt. Yani nadhani hii haihitaji mjadala. Huyu amepita moja kwa moja, ameonyesha mambo makubwa sana na ameisaidia Simba katika hatua zote ngumu. Kamara amekuwa ni msaidizi mkubwa wa Simba Sports Club. Kwa kwangu mimi hii ni sajili ambayo superb kabisa ambayo imefanikiwa. Wa mwisho kwenye listi yetu ya leo ni Awesu Ali Awesu. Amefanikiwa ama hajafanikiwa? Na wewe naomba ujiulize, hafu utaniambia. Kwangu mimi nasema hajafanikiwa. Kwa wale ambao tulikuwa tukimfuatilia Awesu kipindi yupo KMC na timu zingine za NBC Premier League, alikuwa anafanya vizuri sana. Alikuwa ni mchezaji tegemezi katika kila timu ambayo alipita. Sasa sijui ni nini ambacho kilimkuta katika hatua za mwanzo hasa za mwishoni akiwa na Simba. Sijui ni nini ambacho kilimkuta kwa sababu hajaonyesha uwezo mkubwa kama tulivyokuwa tukimtegemea. Lakini moja kati ya wachezaji ambao mimi binafsi namkubali sana na naumia kwa sababu hajaonyesha yale makali yake ambayo tulitegemea angeonyesha. Kwa hiyo hebu tuangalie sasa wachezaji gani ambao wamefeli na walofanikiwa idadi. Tukianza na walofanikiwa, wa kwanza ni Steven Mukwala amefanikiwa, wa pili ni Jean Charles Ahoua amefanikiwa, wa tatu ni Abdulrazak Hamza naye amefanikiwa, wa nne ni Yusuf Kagoma naye amefanikiwa, wa tano Ni Lionel Ateba ambaye nimempa 50 kwa 50, kwa tumwache kidogo. Watano anakuwa ni Musa Kamara, naye amefanikiwa. Kwenye listi ya waliofeli, wa kwanza anakuwa ni Joshua Mtare, wa pili anakuwa ni Valentino Nouma, wa tatu anakuwa Shamuka Rabu, wa nne anakuwa ni Debora Mavambo, wa tano anakuwa ni Awesu Awesu. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye listi yangu inakuwa ni 5-5, waliofanikiwa watano, waliofeli watano, halafu aliyopata kula zinazolingana yani 50 kwa 50 akiwa ni mmoja, kwa maana ya Ateba Lionel Ateba Gida. Kwako wewe listi yako inakaaje? Ni wangapi ambao unaona wamefanikiwa na ni wepi ambao unadhani wamefeli? Niandikie hapo chini kwenye comment. Usisahau kutusubscribe channel yetu ya YouTube. Jina ni Dino Television. Tupo Instagram, Facebook na TikTok kwa jina hilo hilo, Dino Television. Hii ni Super 12 ya Dino Television. Ciao.